Na ruwaza ya mwaka 2060. Mwelekezi wangu Inonda.
Vision 2030 shaped our national development priorities, informed public policy, catalyzed investments, and most importantly, inspired the promulgation of our new constitution. As Vision 2030 approaches its horizon, our responsibility is not simply to replace it with another government document or plan. Our responsibility is far greater under the 2010 Constitution, that is, to craft a new National Development Charter that gives effect to the development imperatives enshrined in the Constitution and to decide together what kind of Kenya we want to build over the next generation and beyond.
Huyo ni Rais William Ruto akisisitiza kwamba tunahitaji kuangazia ruwaza ya 2060 ama 2060. Lakini wengi wa Wakenya wanauliza tuliafikia malengo ya ruwaza ya 2030 ambayo ni miaka 4 kabla ya kufikia 2030. Nitaanzia kwako Daktari Mutunga kisha nije kwake Makali.
Shukran sana kwa nafasi kuwapa siku ya leo na kuzungumza yaliyomo sana sana kuhusu ruwaza ya mwaka 2060. Hatuwezi kusema yote yaliyokuwa kwa ruwaza ya mwaka wa 2030 yalitimizwa. Hatuwezi kusema hivyo kwa sababu kuna mengi ambayo hayakutimia na inategemea ni vipi yalipewa kipaumbele katika ugawaji wa pesa na katika mipango ya serikali ya kila mwaka na miaka 5 tuseme vile, kwa ile tunaita medium term development plan. Kwa hivyo kuna mambo mengi pengine hayakuweza kufikiwa, na hivyo ndio tunaona kwanza katika upangaji ama katika ile planning lazima kuwe na wakati wa kuangalia haswa ni nini liliendelea vizuri, nini litimia, na basi ni nini tunahitaji kupatia ustaafu na ni nini ambalo tunatakana kuchukua tupeleke katika mpango mwingine. Kwa sababu hatuwezi timiza kila kitu, na wakati mwingine utaona mambo kadhaa yameenda zaidi ya vile yalikuwa yamepangwa. Na kumbuka kwanza kabisa tulikuwa tumesema tunakisia kwamba tutaweza kufika tukunyunyuzia maji mashamba yetu kwa sababu tuko na potential ama ile tunasema uwezo wa kunyunyuzia maji mashamba, ile inaitwa natural potential bila kupeleka maji juu ya hektari 540,000. Na pia tulikuwa tunatarajia tuweze kunyunyuzia mashamba maji mpaka tupate tuseme hektari milioni moja, ekari milioni moja na mia moja, 1.1 million acres, na hatujaweza kufika hapo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo hayakufikiwa, lakini katika upangaji ama katika kuweka mpango mkakati wa muda mrefu huwa unapumzika kwa wakati katikati, tuseme unafanya ile inaitwa medium term evaluation, unaangalia kwamba ni yapi tunaweza kurekebisha, ni yapi tunaweza kupatia kipaumbele ndivyo tuweze kutimiza yale mengi.
Na hapo ndio Wakenya wengi wanashangaa, daktari, badala ya kusoma ruwaza mpya, si tungefanya evaluation ndio tuletee Wakenya wa ripoti kabla ya kuelekea katika swala lingine jipya?
Evaluation imefanywa kwa sababu unakumbuka kama wiki mbili zilizopita Mheshimiwa Rais alipata ripoti kutoka wataalam kadhaa waliokuwa wakifanya kazi na Profesa Anyang' Nyong'o, Profesa Karuti Kanyinga, ndiye alisema haya mambo, ndiye alisoma katika ule mkutano. Alisema yote yaliyopangwa, yaliyotimizwa na yale pengine tunaona yanahitajika kufikiwa kwa ruwaza hiyo ingine, kwa sababu kumekuwa na ile evaluation every 5 years, medium term plan inakuwa evaluated, alafu report inaandikwa kuhusu ni yapi yametimizwa. Na kusema kweli, bila upangaji, bila kupanga, sidhani tunaweza enda mbali sana.
Okay, niruhusu nimlete Daktari Makali Mulu.
Wakosoaji wakuu wa kile ambacho Rais William Ruto alisoma wanasisitiza kwamba hatuhitaji ruwaza, tunahitaji kazi, tunahitaji uchumi ulio bora. Lakini anasema Daktari Mutunga pia kupanga ni kitu hatuwezi kuacha nyuma.
Asante, asante sana Liz. Kwanza tuseme ni asante kwa kuweza kutukaribisha ili tuweze kuzungumza mambo ya ruwaza ama Vision 2060. Liz, unajua mimi na Mheshimiwa Mutunga sisi ni wanauchumi. Hiyo ndio basic training yetu. Na kwa sababu sisi ni wanauchumi, kuna mambo ambayo ni lazima tuyaseme bila kuangalia siasa. Jambo la kwanza ni kwamba kupanga kwa mwanauchumi ni lazima. Kwa hivyo kama ni mwanauchumi na upangi, unapanga kushindwa ama kuanguka. We say failure to plan is planning to fail.
Is planning to fail.
Hiyo ndio statement yetu. Wanauchumi, that's a basic principle.
Lazima upange.
Kwa hivyo sisi kulingana na ile mambo tumesomea kwa shule, ukisema kupanga haina maana, hatutakubaliana na wewe. Kwa hivyo Vision 2030 ilikuwa ya maana, Vision 2060 ni ya maana. Na ndio ukiangalia Afrika kuna Vision 2063. Continental Africa kuna kitu inaitwa Vision 23. Ni lazima uangalie mbali, useme mimi kama kiongozi ningependa miaka ijayo nione nchi imekaa namna hii.
Hayo hapa
Sasa tuachane naye na hiyo. Kwa hivyo kupanga ni lazima.
ni lazima.
Hiyo ni lazima. Ile jambo linaleta tatizo, na ndio nakubaliana na wenzangu ambao tuko pande ingine, kupanga bila kuangalia umetoka wapi, basi kunakuwa na shida. Na ndio naona wale watu tumefanya kazi ya strategic planning, kuna maswali manne tunajiuliza sisi wenyewe. Where are we today? Where do we want to go? How do we go there where we want to go? And how do we know that we have gone where we wanted to go? The last question is monitoring and evaluation. The fourth question.
Yes.
Ni kwamba lazima ujiulize niko wapi saa hii? Ningependa kuwa wapi? Hiyo ndio sasa ruwaza ya 2060. Nitatembea leo kutoka hapa kwenda hiyo ruwaza namna gani? Na nitajua namna gani ya kwamba nimefika kule. Na hiyo ndio mahali kuna ile tatizo ya 2030 vision. Ukiangalia 2030 vision ambayo ruwaza ya 2030, tulikuwa tumesema kama nchi ya Kenya tulipoiunda, tungependa kila mwaka tuweze kukua, uchumi wetu uweze kukua kwa asilimia 10, 10%.
Kwa kiwango
Na tulikuwa tumesema kama itakuwa namna hiyo, basi wakati tunafikia 2030, ile ekonomi yetu ya Kenya itakuwa imefikia ile kiwango ya middle level in economy. Swali ni tumeweza kukua kwa 10%?
Amesema yapo mengi
Na ukweli ni la. Ukiangalia nchi ya Kenya tangu tuunde Vision 2030, tumekuwa tunaokua between 4% and 5%. Hatujaenda beyond there, 4% and 5%. Which means hiyo inamaanisha ya kwamba basi ukiangalia leo basi tumekuwa only nusu, hatujafikia.
50%
Kwa hivyo swali ni wakati tunaota ya kwamba tunataka kuwa 2060, tungependa kuwa mahali fulani, tumeangalia ni sababu gani imefanya tusikue 10%? Hiyo ndio swali Wakenya wanajiuliza. Jambo la pili, tulikuwa tumesema ya kwamba tungependa kuona ile manufacturing sector, mambo ya inasemaje Kiswahili, manufacturing sector,
Uzalishaji.
uzalishaji. Tulikuwa tumesema tungependa kuona manufacturing sector nje ya Kenya ikichangia asilimia 15 kila mwaka kwa uchumi wetu. Ukiangalia saa hii imekuwa inachangia around 8%, asilimia 8. Swali lingine, kwa nini hatujafikia hapo? Kuna mtu ameandika hizo details za kwa nini hatujafika.
Nadhani in stock taking akina Nyong'o walielezea haya.
Sasa ndio nakuelezea. Ukiangalia mambo ya ukulima kulikuwa pia na targets clear. Ukiangalia Vision 2030 ilikuwa na 3 pillars. Pillar moja ilikuwa mambo ya uchumi, ile ingine ilikuwa social pillar, na kulikuwa na political pillar.
Zilikuwa tatu. Ukiangalia imeletwa saa hii imeacha political pillar nje.
Nje.
Hizi zingine utaweza fit kwa ile wameleta. Swali ni siasa yetu ya Kenya imechangia kutofikia 2030? Na kama imechangia, basi ni nini tumefanya ya kuhakikisha kwamba hizo siasa hatutachangia tena hii ingine?
Changia tena
Na ile moja imekuwa ya mambo ambayo imetatisha sana ya kutatanisha kama Wakenya ni kwamba siasa ukitengeneza ruwaza ya 2060, hii ni ruwaza ya Wakenya na kila Mkenya inatakiwa aamini hiyo. Kwa hivyo hata wakati kuna mabadiliko ya serikali haitakiwi tuone ya kwamba kumebadilika, kwa sababu serikali itabadilika, lakini ruwaza itabaki, na ni lazima yule atakuja aendeleze hiyo jambo.
ruwaza yenyewe.
Na ndio tumesema ya kwamba ni lazima ile serikali kwa saa hii katika mamlaka ihakikishe ya kwamba wakati tunatengeneza ile ruwaza ya 2060 kila Mkenya ako ndani, hata wale wako kwa upinzani kama sisi.
Okay.
Ndio sasa sisi tukichukua serikali tusianze kusema tuna ruwaza yetu. Tutachukua tukijua kwamba hii ruwaza ya Kenya kila mtu ako ndani, kwa hivyo tutaingia na tutoroke na hiyo.
Ilikuwa vision kwa kila Mkenya.
Kwa hivyo ukiangalia Profesa Nyang'o Nyang'o alikuwa ya kwanza 2030 na pia ameingia hii ya 2060. Kwa hivyo kuna maswala tungependa Profesa Nyang'o ajibu kwa Wakenya, ni nini wamehakikisha wamefanya kwa hii ya 2060 kuhakikisha kwamba tutaenda mahali tunataka kwenda, ama itakuwa tu ni kuandika na tukiandika tunaiachia pale kwa kuandika.
Na.